Wakati umesimama kwa dakika chache tu, kwa dakika chache. Asante. Nataka tusome andiko moja alafu tuketi katika jina la Yesu ali hai ya siku ya leo, hili la leo, hili andiko la leo kabisa. Na tupo kwenye vikwazo, tunazungumza vikwazo vinavyozuia baraka na miujiza. Maana kizuia kutoa inatuzuilia miujiza yetu. Vikwazo gani vinafanya watu wasitoe vizuri au wasitoe kabisa? Jamani, Bwana atusaidie sana. Sasa nataka nisome andiko alafu tunaingia kwenye kipengele cha leo. Andiko la leo, kitabu kile cha niguse kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17. Tusome hapo kuanzia mstari wa 10 kidogo tu. Nashukuru sana Pastor Enos na wewe uliyeomba. Tulikuwa tunapiga vile vikwazo, unakumbuka eh? Nasema hilo nagusa dakika chache, alafu tunaendelea kwenye pointi nyingine. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Kuanzia mstari wake wa 10 tutasoma michache. Maandiko yanasemaje pale? Haya, anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11, alipokuwa akienda, maana yake maji alikubali. Akamwambia, maji baba sio shida, maji nakupa. Akamwambia sawa. Wakati anakwenda, mama wangu yule mjane wa Sarepta ndio sasa akamwambia, usisahau niletee na kuomba na kipande cha mkate. Sadaka inaongezeka. Akamwambia, hiyo sadaka mbona kubwa, mtumishi wa Baba. Mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Na alikuwa anaongea kweli, ila nina konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Nasikia hiyo maneno. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mimi. Unaona maajabu haya eh? Unifanyie kwanza. Kwa maana nyingine alikuwa anamwambia kama umwamini Mungu wako, anamwambia basi Kiswahili kichepesi, kufa kwanza wewe, acha mimi nile, acha nile mimi, alafu tuone kama utakufa. Sawa. 13, Eliya akamwambia hayo maneno pale, kwa kuwa Bwana Mungu wako asema hivi, lile Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga litapunguka moja, ile chupa haitaisha mbili, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya na ikatokea. Na hilo ndio neno la Bwana. Naomba uketi sasa. Aishatuombea mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Baba, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niguse kwa uchache sana hapo, sitamani kukaa hapo, sitamani kukaa, lakini nikukumbushe, tunapozungumza vikwazo, kwa nini hatutoi kwa viwango? Kwa nini mambo yaendi vizuri hapa? Kwa sababu moja ni roho ya kujihurumia. Tunapotoa, tunatoa kwa kujihurumia sana, tunajihurumia mno tunapotoa. Sasa nitoe tafsiri chache, tafsiri chache tu. Andiko jingine nalipenda sana, andika, hatutasoma ile kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11, Waamuzi 11 mstari wake wa 29 mpaka wa 38. Andika hilo andiko mama sana, mama sana, na usisahau. Hapa naongea uamsho kabisa, yani naongea na upiga hapa mpango mkakati, kama ulikuwa uelewi. Mpango mkakati wetu mzuri wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kuna mambo maeneo makubwa matano ambayo hayo yanatakiwa yaoneshe, yalete matokeo mpaka mkakati unafikia pale 2033. Basi kuna mambo lazima yatokee. Moja wapo tunazungumza kwa habari ya ibada, na nimekwambia na kutoa, tuko kwenye eneo la ibada. Tunataka mazilisho Roho Mtakatifu, lakini pia tunataka hapa viwango vyetu vya ibada hapa mambo ya wake. Na nilikwambia juzi kutoa ni ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini naongea katika eneo jingine la pili la mkakati kwa habari ya Uchumi hapa, naongea uchumi. Unapozungumza kutoa, unagusa uchumi wa kanisa, unagusa uchumi wa taifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoyatekeleza haya, basi tunaufanya mkakati wetu kwa namna ya pekee sana. Sawa, kitabu kile umenipatia? Aha, nitoe nipeleke Waamuzi hapo. Kama usiponipeleka sawa. Sawa, Waamuzi 11:29. Hiyo ni habari ya komando mmoja anaitwa Yefta. Ni mwamuzi anaitwa Yefta. Mnamjua na anafanana na Ibrahim. Nitagusa kidogo. Biblia inasema wakati amekwenda kwenye vita na aliongea, nilikwambia majuzi. Moja, ilikuwa kweli kuu. Uliruka, unatakiwa uiandike. Moja kati ya kweli kuu ya kutoa. Chunga sana nini unasema kabla na baada ya kutoa. Chunga sana. Yefta alikuwa juu ya kweli ya kibibilia, akamwambia, akajiongelesha, Bwana ukinisaidia nikipiga vita nikashinda ukanishindia, naporudi nyumbani cha kwanza kitakachotokea nakupa.
Kosa baya sana hilo. Akitoka baba yako mzazi, akitoka mkeo, si bora hadi upokelewe na duka lako, maana sio kesi, utanunua jingine. Ona hapa,
Ndipo roho ya Bwana ikamjia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Twende kidogo hapo. Aha. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Nikwambia chunga sana nini unaongea kabla na kabla hujatoa na baada ya kutoa, ili uone matokeo ya kimbingu kwenye maisha, kwenye eneo la utoaji.
Chunga hapo eneo hilo sana. Yefta anajiongelesha,
Bwana anasemaje? Akasema, Bwana kwamba utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu. Kweli, endelea. Aha. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongesha. Angalia hapa, nitakitoa kiwe sadaka tena ya kuteketezwa. Angesema tuishi hapa kwa adabu, angesema nitakutolea sadaka, akae nyumbani mwako daima, utakuwa namuona kwa mbali kama Samueli. Maana mama aliomba vizuri, alisema ukinipa mtoto nitakupa Bwana. Asema nitakuwa sadaka, nitakupa Bwana. Alikuwa anaenda anamuona, anampelekea na makoti, anabadilisha. Alikuwa anamuona Samueli wake.
Huyo anamwambia itakuwa sadaka ya kuteketea. Chunga nini unaongea kabla na baada ya kutoa. Nini kikatokea? Ngoma huyo, Mungu sio Athumani, Mungu sio Gregory.
Basi Yefta akavuka kwa eneo wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mikononi mwake. Tuendelee. Akawapiga kutoka hiyo kufikiria huko miji yote 20 na mpaka Abel vote huko kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Tuendelee sasa. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake wa pekee. Binti yake wa pekee ndio wa kwanza. Baba huyo, baba wa kwanza alisema, cha kwanza kunitokea mali yako.
Akamwambia, mzee, umenifanyia nini binti yangu? Kwani mimi nilikuwepo wakati unaongea? Naongea. Angalia hapo. Alikuwa ni mwanawe wa pekee.
Isaka alikuwa mwanawe wa pekee. Yesu alikuwa mwanawe wa pekee wa Mungu aliye hai, lakini hakujionea huruma. Na mwanamke wa Sarepta alikuwa na mtoto wake wa pekee, anamwambia mzee wangu Elisha, niko hapa Elia naokota kuni na mafuta kidogo, na niko hapa naenda kuweka huo mkate ili tule, na baada ya hapo tunaenda kufa, atakayetufanyia tanga hatuna, kwa hiyo tunaenda kufa, hiki ndio chakula chetu cha mwisho. Elia anamwambia nisikilize, kabla hujajipikia anza kwanza niletee mimi hapa, na hilo kapu lako halitapungua. Nini hapa Mungu anasema?
Tunapokataa kujihurumia, tunasogea kwenye miujiza yetu. Wewe nikupe vitu vichache. Tunaposema kujihurumia, labda inaweza ikawa mtihani, nikusaidie kidogo. Tunaposema epuka kujihurumia, tunapotoa, achana na kujihurumia, toa cha thamani, cha pekee, kikubwa, ndio kimeingia leo, ndio hujakifaidi, toa. Acha kujihurumia. Kama unataka kuishi maisha ya Biblia, hapo Maana ya kujihurumia, andika hii itatusaidia sote. Namba 1, kujihurumia ni kukubaliana na mazingira yanayokuzunguka au hali duni ulionayo. Ndio maana ya kujihurumia.
Kiwango ulicho nacho unasema hiki kinatosha.
Hakuna uamsho, iwe kwenye eneo la ibada, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye agizo kuu, iwe kwenye maandiko na wanafunzi.
Hatutaona uamsho kama tutaanza au tutakuwa watu wa kujihurumia. Kama tunataka matendo makubwa ya Bwana yatendeke, miujiza itokee kazini kwako, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye kilimo, kwenye mifugo, nataka tuone baraka za Mungu aliye hai. Lazima tukataa
kujihurumia. Nini maana yake? Unasema hali hii nilionayo sikubaliani nayo. Kuna mtu mmoja nampenda kwenye Biblia, kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Nampenda huyo jamaa sana, anaitwa Yabes. Sitasoma, labda projector kitua haraka haraka. Anaitwa Yabes. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wake wa 9 na wa 10. Biblia inasema Yabes alizaliwa kwa huzuni, lakini alikuwa mwenye heshima. Akamwambia, sikiliza mama, kweli nina huzuni, nina heshima, lakini hapana kuliko ndugu zangu. Hata hii upako nilionao, hizi mali, hizi baraka hazinitoshi.
Akamlingana Bwana, akaomba, akajisogeza, akamwambia Bwana, ungenibarikia, haya mazingira sijayataka, hivi viwango sijavitaka, huu upako sijautaka, hii baraka niongezee kidogo, tanua hema yangu, tanua mipaka, nami nakutangazia katika jina la Yesu aliye hai. Haya ni majira yetu ya kutanuka, ya kubarikiwa, ya kuongezwa, ya kuvuka, lakini lazima ukatae
hali ulionayo. Yabes akasema na heshima sikubaliani nayo Mungu. Mungu anasema akambariki kweli kweli. Nini maana yake? Mungu anajibu maombi. Kanisa la Baba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hapa? Kataa, acha kujionea huruma, badilisha. Sema maskini mimi, maskini mimi, nitatoa nini? Pangu pakavu. Sio mpango wa Yesu. Hiyo sio Biblia. Nini maana? Nataka nikuoneshe nini maana ya kujionea huruma. Namba 2 nimeandika hapa, ni hali ya kujilinganisha na wengine. Sikiliza, kuna watu wanatoa wanasema, nilimwona hata mzee Karinga akashika 10,000. Kwa hamna shida, na mimi nimetoa hiyo 10,000. Ndio umesikia hapo watu wanaongea vitu vya ajabu sana. Sisi sio wa mataifa, sisi tuna kweli za kibiblia. Wanasema kifo cha wengi harusi. Huo ni upagani. Biblia haijasema maneno hayo. Kuanza kujilinganisha. Sasa unafikiria ambao hawajatoa mchango wa WWK, tuko wengi, sio mimi. Acha ujinga. Ambao hawajatoa mchango wa ujenzi unaoendelea. Wewe mimi nifikiri kwa peke yangu. Tuko wengi, yani nimefarijika. Acha utoto. Acha utoto. Nifikiri ndio mwenyewe sijatoa mchango wa madhabahu. Si hata ipo hapa mama WWK yetu, si ndio? Tunatoa kwanza mchango wa madhabahu. Nitaongea hiyo mahala, kuna sehemu Yesu atanipa niguse. Unatoa kwanza mchango, alafu ndio unanunua kitenge. Huku mnafanyaje? Nataka niwashukie wale wana wa mama zangu wazuri wa Mzumbe. Nataka niwashukie. Unatengeneza madhabahu, alafu unatafuta sare. Mama Faraja ni mama yangu, nampenda mwa. Na sare tutavaa, ila lazima kwanza madhabahu. Nimesaidia double double K hapo eh? Au unaenda kinyume mama unisaidie. Iko vizuri eh? Sawa. Kwa ni kufanyaje? Kwanza kujilinganisha. Unajua inatosha. Kwenye ukoo wetu, kwa mfano baba mkubwa nao amechoka watoto wake. Anti yule wapi yule? Anti wapi wa Mahenge? Alafu kuna anti pia wapi yule wa Kilimanjaro pale imo. Yaani maisha yetu kama
Kipimo chetu ni Yesu aliye hai. Maandiko yanasema alikuwa tajiri ila akafanya maskini ili na wewe na mimi tuwe matajiri. Kipimo chetu ni Yesu, sio watoto wa mjomba, sio yule mama, sio yule dada. Kipimo chetu ni Bwana aliye hai.
Acha kujilinganisha. Kila mtu Mungu amempa kwa kadri ya Neema na nguvu zake. Kisoma andiko moja nalipenda sana, mali inahusiana na mambo ya talanta haya haya. Ile andiko kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 14 na 15, akasema akawaita wale watu akawapa kwa kadri ya uwezo, moja tano, moja hizi, kwa kadri. Usioishwa kulijilinganisha. Upako alionao mzee Kasimu tofauti na upako alionao kijana wako Mwinyi, tunaenda sawa sawa, ni tofauti, huwezi kujilinganisha. Nilikuwa nafikiri nimechoka kweli, nilikuwa nimeshika buku, kumbe yaani Mungu ni mwema. Iko wapi buku yangu? Nilikuwa na buku ya mfano leo. Si umetupa wapi? Haya. Nimeona sadaka wameshika wengi buku, na mimi nikashikwa hiyo hiyo. Unakuwa nao, umeitwa nao, mliokoka siku moja. Yesu aliongea sehemu moja. Jamani, Bwana atusaidie sana. Epuka, naongea kujihurumia, unajilinganisha. Kuna mtu anaweza asiombe sana, anasema niliona yule naye mbona ameomba dakika 10 akaamka. Ukiomba kama yeye hautatoboa. Tunaenda sawa sawa. Wewe kaa dakika 10, hata kama una miaka 100 kwenye wokovu, wewe omba dakika 10, mimi nakomaa 30, nakomaa 55, nakomaa 90, nakomaa. Nasema yule mkongwe kaokoka siku nyingi, mbona hajatoa fungu la 10? Na mimi kama yeye. Hatujilinganishi. Tunajilinganisha na walio juu yetu. Tunajilinganisha na walioshinda, waliotangulia, waliofanya vyema au ruksa. Hata usiposema amina, mimi niko vizuri leo kuliko jana. Asante kuniombea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 3, nini maana ya kujionea huruma? Ni dalili ya kukata tamaa. Yaani umekata tamaa. Hiyo ni dalili ya kusema hewala. Yaani ndio ishatosha, inatosha Mwenyezi Mungu. Inatosha hapa ilipo, inatosha. Inatosha. Umekata tamaa. Amka kwa jina la Yesu ali hai. Nimetumwa nikwambie amka kwa jina la Yesu ali hai. Amka tena kwa jina la Yesu ali hai. Lakini nini maana ya kujihurumia? Nataka nimalize na andiko hili la wana wa Israeli. Nini maana ya kujihurumia? Naenda kidogo kwa sababu ni kutoa. Kujihurumia maana yake ni kutoichukia. Kutoichukia kwa kumaanisha hali ulionayo ya sasa. Waulize wana wa Israeli wakaanza kusema hii hapana, tuna nchi yetu umetuahidia, tuna baraka za baba yetu, tutoe hapa Yesu. Jamani, haleluya. Chukia. Kuna watu wanafurahia anaposhika buku kwenye sadaka ya Jumapili, anaamini Mungu. Jamani, Mungu naye yumo, mimi namshukuru Mungu hata kwa hapa nilipofika. Wewe chukia. Usipoichukia Mungu anakuacha hapo. Ichukia hali ulionayo. Chukia hichi kipato Yesu, hapana. Hapana Yesu. Natamani kiwango kingine. Hiki hapana Yesu. Imetosha Baba. Imetosha Yesu. Imetosha Baba. Kama ni kazini, imetosha Baba. Hakuna hata ka promotion. Imetosha Yesu. Imetosha. Unachukia ile mazingira na hali ulionayo. Unaichukia kwa kumaanisha kutoka moyoni. Na mpaka inatoka kwenye sura. Muulize Nehemia, anamwambia vipi? Anambia hamna, kuna hali tu imenikera. Unachukia hali ulionayo. Muulize Esther, anakutana na mfalme baada ya kujimwaga, amechukia, mama nini sema, anasema kuna mtesi mmoja. Chukia mazingira na hali ulionayo. Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko yanasemaje hapa? Yule mjane akaanza kujionea huruma. Naona yote ameongea ya maneno. Tuna kidogo tufe, ameshakata tamaa. Tukanataka tufe, pipa halina. Mungu anaangalia, anambia wewe ungejua funguo ya utele unayo mwanangu, kubali sasa, acha kujionea huruma. We kubali ujidhabihu, afu mtumishi wangu wale. Alipokubali, Biblia inasema, ningeongea hapa matokeo ya kushinda roho ya kujihurumia. Alipokubali mambo haya yalitokea. Jambo la kwanza, kina kitu kinaitwa utele. Anasema kapu lile na yale mafuta hayakupunguka. Kuna wakati mwingine umekomalia 5,000 baada ya kumpa Bwana, baada ukaenda ukampa Bwana buku, ukabakiwa na 4,000 na matokeo ikapotea. Lakini kuna mtu anasema nimekuja na 20,000 Yesu, na nimeona makapu mawili, potelea mbali, nakupa Yesu yote. Unapotoka unakutana na mtu wa Mungu anasema ulikuwa wapi? Nimekutafuta, upokee hela si umehama. Anaambia nipo hapa.
Na mzigo wako anachomoa 300,000, umetoa 20,000, inaitwa utele. Yule mwanamke akashangaa pipa halipungui. Watu wengi tunatembea kwenye maisha ya taabu na shida kwa sababu ya kujionea huruma. Ukianza kujilipua, ukianza kujitoa, ukianza kujidhabihu, utashangaa bomba lako maji hayakatiki. Utashangaa mambo yanaenda kwenda vizuri kidogo kidogo, imani kwa imani, utukufu kwa utukufu. Ndivyo anavyofanya Yesu. Yesu sio mchakalamu, anakutoa kidogo kidogo, unaanza kushangaa, jamani, kipato kimeongezeka, jamani, namuona Yesu. Ndoo 5, niko nauza ndoo 2 za mandazi, sasa hivi ndoo 5, jamani, sasa hivi 10, jamani, sasa naomba nikachukue mkopo SACCOS au vikoba, ninunue mashine, siwezi kukanda, nitakufa. Kidogo kidogo, mara tayari una kampuni yako. Lakini nini kimetokea? Ulikataa kujionea huruma. Watu wengi mna ndoto za makampuni, mna mapicha makubwa, lakini hayatokei. Aliyazuia kwa hapa ni kujihurumia. Tunaenda sawa sawa. Mtu wa Mungu unanisikiliza? Kataa kujihurumia. Nashangaa kuna watu wazima kabisa, mnisamee, najua inaenda viral, inaenda mbali. Na watu wazima ameamua maisha yake, sema nikate kichwa niue, Christmas, Pasaka, buku ndio sadaka yangu, achana na mimi, yeye ndio hapo nimemaliza. Sio kwamba Mungu ampi anampa, ameamua kujihurumia. Kwa hiyo Mungu amemweka kwenye kundi la baraka la watu wa bukubuku. Maisha tunayoishi sio maisha yetu kiuhalisia. Mungu ametuandikia vitu vya ajabu sana, vya kushangaza sana. Kama watu wa giza wanafaidi, kwa nini watoto wa Mungu? Si maandiko yanasema kama waovu wanaweza kuwapatia watoto wao, vipi Mungu hatawapatia? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaanza kunielewa eh? Acha kujilinganisha. Naomba niongee hii point kidogo. Naomba niongee, lakini ningeongea matokeo, sio siku ya matokeo. Nataka niguse hivyo, niache hivyo hivyo. Kataa kujihurumia. Kataa. Umeandikiwa utele. Iguse nafsi yako, mwambie nimeandikiwa utele. Utele ndio fungu langu. Baraka za kusukwasukwa ndio maisha yangu. Mbona useme, jiambie mwenyewe. Kubariki wengine ndio maisha yangu. Hayo ndio maisha yetu. Sisi sio fungu la yule Lazaro aliyelambwa na mbwa. Sio fungu letu. Sio fungu letu. Mimi kama unalipenda, mimi nimekataa. Na kampeni ya kukataa. Na kampeni katika jina la Yesu. Jamani, Bwana atusaidie. Lakini kwa nini kabla sijahama hapo, kuna Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapo. Kujihurumia ni nini? Ngoja niseme. Ni hali ya kuona una muda wa kutosha. Yaani na kesho unaweza ukafanya. Biblia inasema yule mpuzi, nisamee sina jina zuri la kumuita shetani. Yule shetani anajua ana muda mchache. Hiyo utapata kwenye kitabu cha Ufunuo 12:12. Anasema yule mpuzi ana muda mchache. Ndio maana anafanya kazi usiku, hana kujihurumia yule mpuzi. Baa yupo, guest yupo, shuleni yupo, kwenye familia yupo, kwenye chakula yumo, kwenye msalani yupo. Hana kujihurumia. Anajua ana muda mchache. Anasema ole kwa walio duniani, maana yule jamaa mshtaki wao anayezuia miujiza yao ametupa. Na umeenda kutupeleka hapo. Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Ndio maana ile pusi halina kitu kinaitwa kujihurumia. Na simuona watu wake. Wewe umeona, we hapa unaweza tukapiga mkesha umechoka. Nenda hapa Kinondoni ndio mambo yamekaa madude mengi mengi sana. Nenda, inapigwa mziki hapa, baa tu inapigwa mpaka kuna kucha. Inapigwa baa, watu wamesimama mpaka kuna kucha, wala hamna kiti, hawakukalia kiti, mpaka kuna kucha. Anaondoka, anaenda tena, anaoga, anaenda zake kazini, yuko fresh. Kristo ni hai. Tutakuwaje kazini? Itumiwe hekima jamani, tunaombea viongozi wetu hekima ya juu. Naona kujihurumia. Sisi tunajiona tuna muda hapa kwetu, tuna muda. Watu wanawaambia mpite hapa kama wageni, sio kwenu hapa, tuna muda mchache. Hivi unaonaje? Ngoja nikupe kitu. Mtu aliye taabani anakaribia kufa, alafu Yesu anamwambia nakuponya, nenda kanitumikie. Anatumikaje? Kilegelege. Pata picha, ni mwanakwaya alikuwa anaimba mazoezi, ana bip. Utaona hapa yakianza saa 8, saa 6 yuko hapa kwenye magoti, kwanza anaombea mwalimu na wanakwaya.
Saa 7:30 yuko hapo anaanza kuwapigia simu. Mko wapi jamani, foleni kitu gani? Ameambiwa hauna nafasi nyingine. Hawezi kujihurumia. Huwezi kumwambia nenda kalale. Hawezi kukuelewa. Sisi tuna muda. Hongera Gregory, wala hiyo haikuhusu wewe. Hongera Gregory, naona una muda. Hii sikugusi wewe leo. Lakini angalia unavyofanya. Unajiona una muda wa kutosha. Nisipotoa leo hata kesho ipo. Fanya kana kwamba unakata roho hapa. Ndio maana tukihubiri hapa. Sio tuhubiri kibla zamani. Unajua ni nahubiri matoleo. Itakiwa nihubiri kiparoko sana hapa. Lakini siwezi sasa kujikaza. Jamani, kutoa tuache kujihurumia. Siwezi mimi. Mimi siwezi sasa hiyo. Takiwa niwafundishe hapa. Jamani, katika masuala ya kutoa, kujihurumia epukeni. Mimi siwezi sasa hiyo. Siwezi sasa hiyo mimi. Haleluya. Nimezoea kupasuka tu hapa. Sio kama sina mwili unaochoka nao, potelea mbali. Wakati unapiga mikesha mitatu. Natoka hapa unahubiri, unasukuma maombi masaa mawili, unatoka unachukua boda unaenda kanisa jingine, unasukuma tena masaa mawili, unachukua boda unakuja kumalizia. Fika kanisani saa 10:30, unaingia ofisini unapiga mswaki saa 12 morning glory. Ya pastor wetu jamani achoki. Mimi chuma nimekataa kujihurumia, sijui naondoka lini. Ni hali, oh my God. Hebu niache hili. Na Mungu abariki kama kuna watu wa baraka na nyie. Nilijua leo mnapumzika, lakini na jana niliwatoa saa 4 usiku. Leo nataka niokoke mpaka mtafurahi. Leo nitaokoka mpaka mtafurahi. Yaani leo nitaokoka mpaka mtawekeza. Mtawekeza kesho kitimoto. Haleluya. Kataa kujihurumia. Ona, unajua maana Biblia inasema lolote unalopewa kufanya, fanya kwa nguvu zako. Kataa kujihurumia. Umepewa heshima ya kusolo mwimbo. Solo kana kwamba ukimaliza wewe ndio upewi tena, mwalimu mpaka atajuta. Unaomba, omba. Unatoa, toa. Haleluya. Haleluya. Oh my God. Naomba tuguse hii point kidogo, niguse ya leo. Leo tutaomba, watakatifu, tutaomba. Nataka tutaomba. Kuna kitu tofauti na kile cha jana. Mungu ameniambia tutaomba. Tutaomba. Jambo la pili, kwa kitu kingine si itakuwa ya ngapi? Ya tano ya ngapi? Ya tano. Ya sita. Potelea vizuri. Haya. Pointi ambayo nataka kuisema hapa, ambayo ni kizuizi sana ya kuambatana na watu ambao hawapendi kutoa. Ndio nilikuwa nitasema hapa. Kuna watu leo mbona leo nagusa wamama? Kuna nini kwa wamama? Mbona nina double double K sana leo? Mwenyekiti anapiga kelele, jamani jamani, jamani mchango ule jamani, jamani, tukutane hapo jamani kwenye parking kidogo. Jamani. Zamani alikuwa anatoa, ila ghafla amebadilika. Kuna mtu ameanza kukaa naye. Wakitangaza tu kuna bahasha anamvuta. Wameanza, angalia, angalia. Wameanza ujinga wao. Ulikuwa zamani unatoa, unaekaa naye. Mimi naita ni mafuliza. Madipu fuliza. Naongea Kiswahili kabisa. Si unajua moto hayo yanakulu, yanaposa. Yaani ulikuwa wewe moto. Basha, naomba basha, naomba basha. Shemasi akichelewa unaifuata mwenyewe kwa mchungaji. Kuna watu ulivyoanza kukaa nao. Kuna watu ulivyoanza kuchati nao. Wanaambia sikiliza, chama tutaenda. Kwani shida gani? Chama hata hivyo hatuendi. Mwenyekiti acha akolome, akolome, aposti kwa mzee baba, naye akolome, chama hatuendi na mchango hatutoi, ila kitenge tutavaa. Wasituvuruge. Nafahamu hayo maroho yapo. Mimi mtoto wa mchungaji nimeiona double double K leo. Yapo. Kuna madada na mamama, mnisamee. Yametia nila, hawakuwaga hivyo. Kuna watu wameanza kuambatana nao. Kuna baba na kijana alikuwa anatoa tu vizuri. Walivyoanza kuongozana na aina ya watu. Unasikia, unaona anatangazaje? Huyo ni pastor nani? Pastor Kitoi. Nilijua tu. Nilijua. Sasa mchango wa nini jamani? Mchango wa nini jamani? Mafuta tunapeleka wapi mafuta jamani? Si migari tu ya kanisa ile. Ya vitu vingine jamani. Unasikia ninavyosisitiza? Ulikuwa unatoaga. Hiyo ukisikia hayo maneno Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili ukienda kukaa kule, hapo hayo majitu yana maroho hayo. Ni maroho. We mtumishi wa Mungu kama anakupamba hivi. Mtumishi wa Mungu, njoo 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 tukae hapa, mbona nipita leo? Na wewe kweli Haya, sikukuona. Anaanza tena, jamani, jamani, basi tunatakiwa tukafungue makanisa mapya kama mpango mkakati unavyosema. Jamani, tunatakiwa mwaka huu tupeleke wanachuo kwenda kusoma vyuo vya Biblia 7 vyuo mama. Unaona, watatua. Umeona ndugu yangu? Halafu na wewe unaanza sumu inaingia. Lakini kweli ndugu yangu, vitu vingine siwamalize ofisi kuu. Ah, jamani, tutakufa. Hiki Kinondoni tunakoelekea haukuwa hivyo. Na unarudi mpaka nyumbani kwako, unaigeuza ibada. Mke wangu njoo leo haukwenda. Ah, nakwambia tutakufa. Tukasomeshe watu 7 vyuo vya Biblia. Ada kwa temu 500,000, na kama anaanza 600,000 mpaka 700,000, tutakufa. 7 mara 5, hiyo temu moja, miaka 4, tutapona sisi. Kama mke wake anashangaa, baba nini? Wewe unielewi nini mama? Mkaa, unielewi? Unaanza umekuwa fundi kuambatana na watu ambao hawatoi. Sikiliza, asiyetoa ni roho. Ni roho. Nitaeleza vizuri kipengele ambacho kitatupeleka kuomba. Ni roho kabisa. Na hiyo roho ikiwa kwa mtu hataki kufa nayo, si ni kwa nini roho ya uchoyo, roho ya kutotoa, akiwa nayo anataka awe na wengi. Ngoja nikuoneshe. Yako maandiko mawili nataka nisome. Mithali 13:20 sitahubiri. Inasema enenda na wenye hekima nao utapata hekima, rafiki wa wapumbavu wataumia. Mithali 13:20. Nataka nisome, nipelekeni project hiyo. Marko 14 mstari wa 3 na wa 4. Hilo ndo nataka tusome. Kuna watu watasema imezidi. Imezidi. Marko 14. Angalia. Naye alipokuwa jana, pointi hiyo hiyo Mungu alitupa tutumie fursa. Leo pointi hiyo inageuka kidogo. Tunaangalia kama ni nini, kuna aina ya watu acha kuambatana nao. Angalia hii. Naye alipokuwa Bethania, huyu ni Yesu, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kile kibweta, akaimimina kichwani pake. Endelea kidogo. Kwa namna ya tofauti, angalia hapa leo. Palikuwa na watu waliochukizwa. Watu wakaanza kumind katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza? Yaani unasikia kulikuwa na watu. Hakuwahi kutokea wakasema wote kwa mpigo, jamani tunakufa. Alianza mmoja. Cheki, angalia, angalia. Jamani, ile hela nyingi, ile hela nyingi. Unaona? Na mimi hivyo hivyo. Ni roho. Biblia inasema kukawa na watu. Maskini na Yuda hapo, Yohana anamtaja. Hapa inasema kulikuwa na watu. Kumbe maskini sio Yuda. Ile roho ya wizi haikuwa kwa Yuda pekee yake, kulikuwa na mayuda kama 18 au 20 hapo. Kuna hiyo msosi Yesu amealikwa. Kulikuwa na watu. Nani ni rafiki yako? Unapomwambia habari ya kuchanga anasemaje? Unapomwambia habari ya CMF wametangaza mchango anasemaje? Unapomwambia habari ya kanisa natakiwa tupeleke umisheni anasemaje? Angalia. Alafu ukisema send off anasemaje? Ukimwambia kuna viwanja vya Beresi Bunju anasemaje? Anza kuangalia. Alafu kama rafiki yako anza kumwambia tafadhali, nilikuwa nakuheshimu ila sasa hivi naomba. Unamkwepa unapokaa. Akikaa mbele yako unakemea, kwa damu ya Yesu nitetee Baba, kwa jina la Yesu. Unaenda nyuma zaidi. Ama hilo ni bomu linazuia baraka na miujiza. Ni roho. Kuna siku utakuja mpaka hapo utasimama. Wachungaji, mtuache, nawaambia. Naweza kuchukua mic. Yaani hiyo roho ikipanda level ya juu, unakuwa muasi, usikii chochote. Na unashangaa unapata wapi ujasiri. Unaweza ukamfuata hata mwenyekiti wa double K au katibu, mama, tuheshimiane, mtuonee huruma wanawake, tunapata wapi hizo hela? Haya. Mama wa watu, nimekosa nini? Analia, maisha yanaendelea. Yule mtoto mbona namzaa mara 10? Sio mtoto, ni maroho. Unapata wapi ujasiri wa kumfuata kiongozi wako? Kuna watu wa kuacha kuambatana nao. Wapendwa, naomba nikae kwenye kipengele kimoja leo.